Mwingine anafuata nyuma na sambusa, mwingine kafuata hapa na nyama kavu, zinagawiwa tu msikitini kwa wakati wa darsa. Watu wametulia wanasikiliza darsa na wanapeleka vitu vidogo vidogo. Msikiti ungejaa usingejaa? Kwa hiyo rehma za Mwenyezi Mungu hazina thamani kuliko chai na halua au na vikoba hivi. Wewe alika harusi tu uone msikiti unavyojaa. Sawa, watu wanakuja kwenye wajibu, lakini ikiwa siku hiyo hapajagaiwa chochote, wewe unatarajia watu wakitoka na kwaje? Hii harusi, harusi gani? Hii harusi. Hawa hawajui sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Harusi ni walima bwana. Basi hata hizi sadaka ndogo ndogo ndio itapata kheri harusi. Yaani ingelikuwa ni cha kufanya cha kujaribu, mtu ingejaribu siku hiyo. Kaalika watu harusi, hamna chochote. Akaambia bwana, inshallah nje pale pana kahawa. Naona hata hiyo kahawa watu watasusa siku hiyo. Tuithaminini misikiti, tuipende. Wallahi tukiipenda tunajipenda sisi. Chochote unachokifanya hapa utakikuta. Inna hadha kana lakum jazaa, haya ndiyo malipo. Wa kana sa'yukum mashkura, kile mlichokuwa mkikifanya kule, yale mahangaiko yenu yamethaminiwa. Mwenyezi Mungu kayapa kheri zake na anayalipa, hayaachii akaenda ovyo. Kwa hiyo ndugu wa Kiislamu, kabla hatujaingia kwenye mada, tunasema tupende majlis kama hizi, tupende kukaa misikitini. Wallahi hutoki patupu, utaelimika. Usielimike basi wewe utakuwa umehifadhi muda wako, umo ndani ya msikiti kwa muda wote, umo ndani ya msikiti, huwezi ukafanya baya. Shekhe anasomesha hapa, utakaa uzungumze na mwenzio, uzungumzi, achilia mbali kusengenya, achilia mbali kutukana, achilia mbali kufanya mabaya yote mengine. Umehifadhika ule muda wako, unafanya kheri tu, na kila sekunde umo humu ndani wewe unachuma thawabu. Utulivu wa Allah unakushukia, rehma za Allah zinakushukia. Wa haffatumul malaika, na malaika wanazunguka, hatuoni sisi, lakini wallahi kuna watu wamekaa nje mabarazani tu. Wewe ukiwemo msikitini, shukuru, sema alhamdulillah. Tusemeni alhamdulillah, shukuru Mwenyezi Mungu. Hii ni neema Mwenyezi Mungu atupa, tushukuru. Wallahi ni neema kubwa. Huwezi ukakumbuka mpaka siku utakayokufa na utajua kama hii ni neema. Allah kakuhifadhi na shetani, kakuleta ndani ya msikiti, unamtaja, unafanya kheri. Hii ni kheri kubwa. Kuna mtu anakata miaka nenda miaka rudi, haingii msikitini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Afe mtu wake wa karibu ndo ataingia msikitini. Wewe Mwenyezi Mungu akujalia, umeingia, umeswali magharibi, umekaa kitako, unasikiliza muhadhara, ushukuru Bwana, semeni alhamdulillah, shukuru sana Mwenyezi Mungu. Utasikia maneno ya kheri, utaneemeka. Waja wema ni wale ambao alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wanaosikiliza maneno wakachukua mazuri yao wakafanyia kazi. Sasa utafanyia kazi vipi? Utaelimika vipi? Utachukua vipi? Na wewe hutaki kukaa kwenye jalsa za kuchukua hayo maneno, itawezekana? Huwezi kupata, huwezi kuelimika kwenye kheri ikiwa wewe mwanadamu huhangaiki ile kheri yenyewe. Allah jalla jalaluhu anatuambia kuwa kwenye kaida ya kiusuli tunaambiwa kuwa ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib, jambo ambalo wajibu haupatikani ila kwalo ndio lipatikane, nalo linakuwa ni nini? Wajibu. Kwa maana ya kuwa ingelikuwa haijashuka aya inayosema iqra, soma, au aya inayosema fasalu ahla dhikri, waulizeni wenye kujua, ingekuwa hatujaambiwa yote hayo, basi Au ile aya inayosema falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddin waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim. Ingelikuwa yote haya hayapo ya kuambiwa someni, kimbilieni kheri, elimikeni, litoke kundi likajifundishe, lije kuonya wengine, likajipatia elimu ya fiqh katika dini. Lakini kwenye Qur'ani si tumeambiwa ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, au hatukuambiwa? Tumeambiwa maeneo mengi sana kwenye Qur'ani. Nini maana maneno haya? Ittabi'u, fuateni, ma unzila, yale yote mliyoshushiwa, ilaykum min rabbikum, mmeshushiwa nyinyi kutoka kwa Mola wenu mlezi, aliyoshusha Allah jalla jalalu kumshushia Mtume sallallahu alaihi wasallam, atuambie sisi. Unaweza ukayajua tu hivi hivi kwa kukaa kitako nyumbani kwenye mabaraza, unaweza ukayajua, au kwa kuelimika, au kwa kukaa kwenye majlis kama hizi. Leo patawekwa darsa hapa, msikiti mzima wamesali alhamdulillah, safu 7, 8, 9, 10, lakini wakishakumaliza kusali safu 8 hazipo, zimebakia safu 2, au 9 hazipo, imebakia moja au pengine nusu ya hiyo moja. Tunafanya nini Waislamu? Anatakiwa Muislamu kila siku azidishe elimu. Taallam falaysa almar'u yuladu alima, jifunze, soma, kaa kitako uelimike, ili utoe ujinga. Utapata fursa ya kuuliza masuala, jambo limekutatiza, au atauliza mwenzio, wewe utafanya nini? Utaneemeka. Hapajaulizwa chochote, utasikia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tushasoma ngapi hapa? Tushasoma aya ngapi? Si ushaelimika kitu? Kwa hiyo tuipende misikiti, tupende majlisi hizi za kheri. Wallahi tutapata kheri kubwa sana. Kwanza tutachuma thawabu nyingi sana. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anafananisha kuwemo msikitini mpaka kuja sala nyingine ni ribat, fadhalikumur ribat, fadhalikumur ribat, manake ni sawa sana na kukaa kwenye mpaka, wewe unalinda uadui usiingie. Na Mwenyezi Mungu ametangaza, anasema inna shaytana lakum aduwwu fattakhidhuhu aduwa, shetani ni adui na nyie mfanyeni adui, pambaneni naye, shindaneni naye. Shetani anakufika wewe kupitia nafsi yako. Inna nafsa la amaratun bisu, nafsi inaamrisha maovu. Nafsi siku zote napenda raha tu, ikae kitako tu. Mwenyezi Mungu anatuambia inna an-nafsu katifl in tuhmiluhu shabba ala hubbi ar-radai wa in taftimuhu yanfatim. Nafsi ni sasa na mtoto mchanga, yeye anataka anyonye tu, anyonye tu, anyonye tu. Usifanye nafsi yako ikaselea, lazima uiadabishe, lazima uizuie ile ile ambayo imerehemewa. Wa dhakarahumullahu fi man inda. Fadhila nyingine anayoipata mtu kuwemo msikitini, Allah subhanahu wa ta'ala anamtaja mja huyo kwa utajo wa kheri kwenye ufalme wake Allah jalla jalaluhu, mbele ya malaika watukufu, mbele ya viumbe watukufu kabisa. Dogo hilo mangapi? Wamajtamaa qaumun fi baiti min buyuti llah yatluna kitaba Allah. Chukua hilo, fanyia kazi. Haitotokea mtu kukaa msikitini akawa anasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, anamtaja Mwenyezi Mungu, anamdhukuru Mwenyezi Mungu, au wayatadarasuna fima bainahum, wanasoma na kudurusu na kudarisishana, illa nazalat alayhim sakina, illa atapata kitu hichi as-sakina, utulivu, wa ghashiyatuhum rahma, atagubikwa na kufunikwa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa haffatuhum malaika, na malaika watawazunguka. Wa dhakarahumullahu fi man inda, na mtu huyo atakuwa anatajwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atakuwa anajifakharisha, watizameni waja wangu wale. Fadhila zote tunazipoteza hivi, tunaona bora tukae mabarazani.
Anatakiwa Muislamu asiukimbie msikiti, aupende hasa. Ushajua mimi sina kazi yote sasa hivi, sina jambo muhimu la lazima, basi waambie watu wako nyumbani, bwana, akija mtu yoyote jambo lote lazima, mimi niko msikitini. Nenda kakae msikitini, tia udhu, kaa msikitini. Kutia udhu tu unachuma thawabu muda wote ambao wewe una udhu. Kukaa msikitini tu unachuma thawabu muda wote ambao wewe umekaa msikitini kwa nia ya itikafu, umekaa huko msikitini, wewe chuma thawabu tu. Na nia ya itikafu maana yake umekusudia nakwenda msikitini mpaka muda fulani, ndio ushatia nia hiyo. Si lazima utamke useme nawaitu al-i'tikafa min al-an ila saati kadha, si lazima utamke hayo. Kwa hiyo tupende misikiti, tupende misikiti. Wallahi tukifanya hivi tutapata kheri kubwa sana. Twende kwenye mada yetu kwa muda atakaotujalia Allah jalla jalalu. Allah anatuambia wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni msamaha wa Mola wenu, wa jannatin, na ikimbilieni pepo, ardu as-samawati wal ard, upana wake ni sawa na mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, wameandaliwa watu maalum tu, si wengine wowote. Hizi ni facts, kwa lugha ya Kiarabu wanaita haqaiq, ni maneno yaliyokuwa musallamat, hayana mjadala. Allah anasema pepo wameandaliwa wacha Mungu. Wattaqu an-nar allati uiddat lilkafirin, uogopeni moto walioandaliwa nani? Makafiri. Kwa hiyo haya maneno yako wazi kabisa, moto umeandaliwa makafiri, Allah tuhifadhi, na pepo wameandaliwa nani? Waumini, si wengine. Allah atujalie katika hao wacha Mungu. Na pepo haipatikani kwa kukaa kitako, wala msamaha wa Allah jalla jalalu haupatikani kwa kukaa kitako, yani kupakata mikono. Hii ni lugha ya kinaya, eh? Mtu kuwa yeye hafanyi lolote, hakimbilii zile kheri, hakimbilii kwenye khairat. Allah anasema fastabiqul khairat, shindaneni kwenye mambo ya khairat. Na waliposifiwa wacha Mungu, innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba, walikuwa wanakimbilia mambo ya kheri na wanatunyenyekea na kutuomba. Manake hao wacha Mungu, lakini bado wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumnyenyekea. Kwa hiyo usifikirie wewe utakaa kitako tu hivi, nataka ipepo, nataka pepo, ukatosheka na jina lako mimi Muislamu, haitoshi. Mtume SAW salam atakuja siku ya Kiyama alalamike, ya Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, ya Rabbi, watu wangu wameihama Qur'an, hawaisomi, hawaelimiki, wakielimika hawafanyii kazi, wanazembea. Njia nyingi za kheri wamejulishwa, mambo mengi ya kheri wamebainishiwa, lakini hawataki. Anasema Mtume swalla sallam, kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, umma wangu wote utaingia peponi ila atakayekataa. Tumekuwa la kusikitisha sana, Allah tuhifadhi, tumekuwa sisi kama ndio tunaokataa ile pepo. Na hii hali ilikuwepo hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaambia, ayajizu ahadukum an yaksiba fil yawmi mi'at hasana au alfa hasana, hivyo anashindwa mmoja wenu kuchuma mema 100, mema 1000, anashindwa mtu? Maanake hakuna sababu ya kukosa hayo. Leo Qur'an tumeihama hata kuisoma ile Qur'an yenyewe. Tunavyoambiwa kimbilieni msamaha wa Mola wenu, msamaha unapatikana kwa kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Tumeitaja hapa aya ya 35 ya sura Al-Ahzab, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat wal khashiina wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was saimina was saimat. Ikaenda mpaka mwisho ikasema wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat, wenye kunitaja sana wawe wanaume na wenye kunitaja sana wawe wanawake. Wenye sifa hizi a'adda Allahu lahum maghfiratan, Mwenyezi Mungu kawaandalia msamaha. Taje Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sifa ya mu'min anaitaka pepo kweli, anakimbilia msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema masahaba, kunna na'uddu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam 100 marra fi aljalsati alwahida, na kuna riwaya nyingine 70 marra, yaqulu astaghfirullah wa atubu ilayh. Wamekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume kila wakizungumza wanaambizana jambo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah wa atubu ilayh. Masahaba wakawa wanahesabu, pale tumemaliza muda ule tulokaa ule, Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema mara 70 astaghfirullah wa atubu ilayh. Sisi tunakaa tu hivi ovyo, badala ya mtu kukaa akawa anamstaghfir Mwenyezi Mungu, anamuomba msamaha, sisi tunapoteza zile fursa. Wallahi tutakuja kujuta, tutakuja kujuta. Yaani hizi ni fursa zilizokuwa hazina tabu. Mtu anapata thawabu kilaini kabisa, anafutiwa dhambi kilaini kabisa. Madhambi yako makubwa utafuata zile sharti zinazotakiwa. Umemdhulumu mtu haki yake, utairejesha, utamuomba msamaha, utatubia kwa Mwenyezi Mungu na mfano wake. Lakini kama hutoirejesha haki ya mtu, hata useme astaghfirullah mara ngapi, ile haki ya watu kairejeshe kwanza, wewe utakuwa ndio mkweli unaomba msamaha. Lakini mtu umemchukulia dhulma yake na hutaki kumrejeshea haki yake, alafu hutaki kumrejeshea, haiwezekani, wewe si mkweli. Lakini tunateleza makosa mengi sana, yanafutwa kwa njia hizi ya istighfar. Dhikr ni utajo wa aina yote. Afdalu dhikr tilawatul Qur'an, utajo bora wa kufanya ni kusoma Qur'an. Leo ni siku ya Ijumaa iliyomaliza hii. Tumezoea mpaka sasa kusema Ijumaa. Ukialikwa harusi ni Ijumaa baada ya salati isha, itakuwa ndio hiyo isha inayokuja ambayo ni Lailat as-Sabt. Sawa eh? Kulikuwa kuna fadhila kubwa sana za kusoma sura gani? Surat al-Kahf. Je, sote tumesoma Surat al-Kahf? Tuulize, wangapi wamesoma Surat al-Kahf? Takiwa tusome Surat al-Kahf. Alafu tuwalee watoto wetu majumbani, tuwaambie someni Surat al-Kahf. Umesoma Surat al-Kahf mwanangu? Ah, sijasoma. Nenda kalete msahafu. Nimeshasoma lakini njoo tusome pamoja. Anazoea mtoto. Akizoea mtoto, ukifa anaendeleza ile amali ile, wewe unachuma thawabu. Sijui mmenifahamu? Wewe unamchukua mwanao ana miaka 14, 13, njoo njoo mwanangu, wewe umesoma Sura al-Kahf leo Ijumaa, leo umesoma Sura al-Kahf, na fadhila hii. Fadhila zake Mwenyezi Mungu anakupa nuru kwa muda wa siku 10. Ni sawa unavyoiona ile nyota, mfano wake anaijua Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni mfano wa nyota unaiona ile inatembea. Kwa hiyo na wewe unang'ara, una nuru kwa muda wa siku 10, siku 7, Ijumaa mpaka Ijumaa, na siku nyingine 3 za ziada. Alafu wewe unaiacha hii uisome. La ilaha illa Allah. Ekeni hapa msikitini mwe mnasoma, watakaokaa sawa, hawataki kukaa basi. Haya, Mwenyezi Mungu anasema wataawanu ala albirri wattaqwa, na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa majtamaa qaumun fi baiti min buyutillah yatluna Kitabu Allah. Usije ukauliza tena, kwani Mtume ilikuwa siku ya Ijumaa akiamka asubuhi baada ya sala alfajr anasoma na masahaba zake Suratul Kahf? Bidaa hiyo. Wewe mjinga utakuwa ufahamu dini. Kwa sababu Mtume swalla sallam kasema haitotokezea wakati wowote watu wakakaa msikitini wakasoma Qur'an. Kwa hiyo kishaisema hiyo, hajaisema. Sijui tumefahamiana. Ni dalili ya wazi na kauli ya Mwenyezi Mungu, wataawanu alal birri wattaqwa. Huyu anataka kusoma bwana, wakati mzuri ili tusisahau, tukimaliza swala alfajiri bwana, tutakaa hapa tutasoma Suratul Kahf kwa pamoja. Si msikiti wa Mbuyuni kule tunasoma. Nakaa mimi na wanangu na kuna wanafunzi wengine wanakaa wawili, sengine anaongezeka mmoja, wanaobakia wanatoka wote. Basi watoke. Sisi wajibu wetu, wama ala rasuli illa balagh. Sisi ni mashehe tunasema, na hata mitume wameambiwa hivyo, kazi yao kufanya nini? Kufikisha tu. Aliyekuwa hajui kusoma ataelimika kusoma, aliyekuwa anajua atawasaidia wenziwe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule aliyejifundisha Qur'an akawafundisha wengine. Ukikaa wewe unayejua ukawasomesha wale wengine ukawapa moyo, utapata thawabu? Upate? Utapata thawabu. Ikizoeleka ile baada ya muda fulani wewe ulianzisha ukaihamasisha na umekufa, ikaendelezwa miaka nenda miaka rudi, unachuma thawabu, uchumi thawabu. Yaani tuna fursa sisi za kuchuma thawabu na kupata msamaha Mwenyezi Mungu nyingi mno, ima hatuzijui, halafu hatuna muda wa kutaka kuzijua, au tunazijua lakini hatuzipi thamani. Lakini kazi yake mtu, Allahu akbar, haimpiti tena. Ugomvi kanchelewesha, ugomvi kachelewesha dakika 5 kwa sababu anajua thamani ya kazi, anajua kule anaweza akapoteza. Ningekuwa meshe, yani mchelewesha, shakosa gari, shachelewa nusu saa nzima, ile dakika 5 nanichelewesha, imenichelewesha nusu saa nzima, ningekuwa nishauza, yani wateja wangu, kuna wateja wangu wanafika mapema, wote nishawakosa sasa. Lakini kumbe wewe mwenyewe kukosa thawabu, wewe huoni kama umekosa maisha yako hayo, rasilimali yako hiyo, uhai, fursa ndio sasa hivi tunaweza kufanya. Lakini ukifumba jicho hapo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, watu wanaanza kutuma message tu, ah, fulani bwana katutoka bwana, inna lillahi, maziko saa ngapi? Hapo huwezi kufanya tena. Wa laysa lilinsani illa ma saa. Kama ulihangaika huku ukatabika ukafanya hivi ukafundisha ukakuza ukanini, utafaidika. Kinyume cha hivyo ndio ushapoteza fursa. Utakuja kusema rabbi rji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu, ya rabbi nirejeshe. Allah tuhifadhi, angalau nikafanya yale mema ambayo nimeacha. Watu watasema hivyo, Allah tuhifadhi. Ataambiwa kalla, hakuna nafasi ya kurudi tena. Innaha kalimatun huwa qailuha, hilo ni neno tu atalisema. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, hapo pana barzakh mpaka kusimama kiyama. Kwa hiyo sifa ya mtu aliyekuwa mcha Mungu ni kukimbilia maghfira ya Mwenyezi Mungu, wa jannati, na kuikimbilia pepo. Pepo inakimbiliwa. Tunaambiwa aljannatu tahta aqdami alummahat, pepo ziko chini ya nyayo za mama zetu. Allah warehemu waliotangulia mbele ya haki. Maanake kuweni watu wema kwa wazee wenu, kwa mama zenu, kwa baba zenu, unganisheni ukoo. Leo wengi wetu sisi tunavunja koo zetu au tunang'ang'ania dhulma na tunang'ang'ania laana. Kuvunja ukoo ni laana.
Mtu aliyevunja ukoo wake amelaaniwa, Allah tuhifadhi. Kwa ushahidi wa Qur'an wa maneno ya wazi moja kwa moja. Allah anatuambia fahal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah. Ndio mlivyotarajiwa hivi katika kukengeuka kwenu na kudharau maamrisho ya Mwenyezi Mungu, ndio mlitarajiwa, ndio mtafanya haya ufisadi katika ardhi na kukata koo zenu. Aya 22 ya Surat Muhammad. Aya 23, ulaika alladhina la'anahumullah, hao wanaofanya ufisadi kwenye ardhi na kukata koo zao, hao wamelaaniwa na nani? Na Allah jalla jalaluhu. Kwa hiyo anayekata ukoo wake mal'un, amelaaniwa. Akifa anakufa hali ya kuwa yeye ni nani? Ni mal'un, madamu hajatubia anaendelea kuukata ukoo. Allah tuhifadhi. Na Allah anasema kwenye aya 52 ya surati Nisa, waman yal'anillahu falan tajida lahu nasira, yoyote ambaye Mwenyezi Mungu atamlani hakuna wa kufanya nini, wa kumnusuru katu. Allah tuhifadhi. Kama leo hujaelimika isipokuwa hili tu lingekutosha, kuwa mtu yoyote ambaye anakata ukoo wake, mgomvi, hakubali kusuluhishwa, sawa, anang'ang'ania, bwana mimi bwana, lakini huyu si ndugu yako, baba mmoja mama mmoja, ndio huyu, toka nitoke mimi naye, lakini mimi nishasema asikamate jeneza langu, asihudhurie mazishi yangu, mimi simsamehe, sitaki kusikia chochote. Shekhe, wewe kiburi, we nani? Kiburi. Na wewe unakufanya nini? Unakata ukoo. Na wewe mbele ya Mwenyezi Mungu ni nani? Umelaaniwa. Ukifa wewe ni mal'un. Allah tuhifadhi. Hata kama unaswali, unatoa zaka, unahiji, unafanya chochote kile unachokifanya cha kheri, haya yote yanafanya nini? Yanabatilika. Kwa ushahidi wa Surat Al-Hujurat, masahaba wameambiwa wasiinue sauti mbele ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakaambiwa antahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Kudharau tu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kudharau maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kunatosha kuvunja amali zako zote zikaporomoka. Na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anatuambia, waman adlamu mimman dhukira biayati rabbihi fa'arada anha, nani dhalim kuliko huyu? Anakumbushwa maneno ya Mwenyezi Mungu alafu anafanya nini? Anayapa mgongo. Kwenye jamii zetu yapo haya. Watu wanagombana kwa sababu ya vyeo, wengine wanagombana kwa sababu ya mali, wengine wanagombana kwa sababu ya wanawake, wengine wanagombana kwa sababu ya wake zao. Kila mmoja anagombana na mwenzie kwa lake, halafu ule ugomvi anafanya nini? Anauendeleza. Muislamu hatakiwi hivyo. Kwa hiyo pepo iko katika njia ya kufanya nini? Ya kuunga ule ukoo. Ukiuvunja ukoo, wewe huikimbilii pepo, wewe unakimbilia nini? Moto. Anayevunja ukoo wake anakimbilia moto, hakuna chingine. Tuogope sana wazee, tuogope na tuwahurumie watoto wetu, na watoto tuogope na tuwaheshimu wazee wetu. Kila aliyekuwa mkosa amtafute mwenziwe, wamalize, wafanye nini? Wamalizane. Na ndivyo alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumesema pale Allah anasema ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, fuateni mlioshushiwa na Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa aliyotushushia Mwenyezi Mungu kasema fa'afu wasfahu, sameheni, safisheni madukuduku. Ala tuhibuna yaghfira Allahu lakum, nyinyi hamtaki kupenda, hampendi nyinyi kusamehewa na Mwenyezi Mungu? Nyinyi vipi? Maana yake ikiwa wewe hutaki kusameheana na Muislamu mwenzio, unasema unajiona mimi nakwenda hija, mimi nishakwenda hija mara moja mara mbili, mimi nafunga Ramadhani, mimi nafanya hichi nafanya hichi, hii inatosha? Wallahi haitoshi. Amali moja tu inaweza kukuangamiza mbele ya Mwenyezi Mungu, amali moja tu. Na kukata ukoo ni miongoni mwa kosa kubwa sana.
Na mtu amelaaniwa na Mwenyezi Mungu anasema sasa, yoyote yule ambaye amemlani hana wa kumnusuru, si hapa duniani wala akhera. Wewe madamu umeng'ang'ania hivi, wewe si mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuogope Waislamu, tuogope. Na mbora kuliko wote ni yule ambaye anayetangulia kuomba msamaha, hata kama kakosewa yeye, anayetangulia kusuluhisha, huyo ndo mbora. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa khairuhum man yabda'u bisalam, mbora katika wagomvi wawili ni yule ambaye anafanya nini? Anaanza kuitafuta ile salamu, au anayeanza kufungua ule mlango kuanza kumsalimia Muislamu mwenziwe. Maanake kawaida watu wanaogombana wanafanya nini? Hadha yu'ridu an hadha wa hadha yu'ridu an hadha, huyu akimuona huyu anampa mgongo, kila mmoja anaenda safari zake kama hajamuona, na anajifanya kaja ukamuona. Maana ukigombana na mtu unakuwa unafanya nini? Ukimuona tu ule moyo wako unakupiga ile, alafu unaanza kugeuka, alafu utake hata kumuona. Ishi salama hapa duniani, uondoke salama. Allah subhanahu wa ta'ala ameshatuonya na ametuambia kwenye Qur'an, ma yubaddalu alqawlu ladayya wama ana bidhallamin lilabid. Mimi bwana alianzia kusema la tahtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bilwa'id, msigombane hapa, hapa si pa kuvutana mbele yangu. Mimi toka mko duniani nilitanguliza makamio ya kukuadhibuni. Nilisema kuwa mtu anayekata ukoo amelaaniwa, na nilisema kwenye Qur'an, yoyote yule ambaye nimemlani hana wa kumnusuru. Sitaki mgombane hapa. Yaani wewe unavutana na shetani wako aliyekuingiza kule kubaya. Surat Qaf, yauma naqulu li jahannam hal imtalati wa taqulu hal min mazid, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ataiambia moto wa jahannam, vipi umejaa au tuongeze? Ule moto utasema kuna ziada huko, lete ya Rabbi, huku nafasi ipo ya kutosha. Allah atuhifadhi. Siku hiyo wakati watu wanagombana, mvutano mkubwa baina yako na shetani aliyekuingiza katika ugomvi huo, akakufanya wewe unang'ang'ania usikii kitu. Wallahi kuna watu wasikii kitu, tushasikia, tushawaona, tushashuhudia kwenye historia watu ambao wanatamka maneno tena wanawaambia wazazi wao. Mtu anamwambia mzazi wake kabisa, au mzazi anamwambia mwanao. Kosa ni kosa tu. Ikiwa kukata ukoo ni kosa, hata we mzazi ukilifanya litakuwa ni kosa. Bali we mzazi pia ulitakiwa wewe ndio umhurumie yule mwanao, na ikiwezekana ujiweke salama mbele ya Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, mwanangu huyu mimi nimemsamehe, yeye mwenyewe tena atajua mwenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba mmoja alikuwa anakaribia sakarati al-maut, anaambiwa tamka la ilaha illallah. Ilikuwa ni jambo la kawaida, Muislamu anakufa anatamka la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha, Allah tujalie katika hao. Yani anakufa neno la mwisho anatamka la ilaha illallah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna, yoyote yule ambaye neno lake la mwisho hapa duniani akasema la ilaha illallah, huyo kishaingia peponi. Sasa sahaba mmoja katika masahaba ilikuwa kioja, wanamuona yule sahaba, wanamwambia sema la ilaha illallah, la haitoki. Kumbe ana ugomvi baina yake na nani? Na mama yake. Na ugomvi huo ni kuwa yeye amemuona bora mkewe kuliko mama yake na kumthamini na kumdharau mama yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumwita yule mama na kumuuliza, akasema Rasulullah, mimi sina ugomvi wowote, ila tu moyo wangu umekasirika.
Huyu anamfadhilisha mkewe kuliko mkewe, ndio mwenye thamani, mimi sina thamani, mimi nimedharaulika. Akamwambia msamehe mwanao. Akamwambia Rasulullah, ila hilo ala. Nasemekana Mtume SAW sallam aliamrisha, basi leteni kuni za moto tumchome. Utakumchoma moto? Ndio. Adhabu hii ni ndogo nitakayofanya mie kuliko ya mbele ya Mwenyezi Mungu. Mama mtu akasema, ya Rasulullah, nimemsamehe. Kamhurumia mwanao. Yeye ndo alokosewa na yeye ndo aliomba msamaha. Sielewa wazee watu wazima, mimi ndo nimsamehe au yeye ndo aje kuniomba radhi mie? Shekhe, pakuiga ni pa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio haya matamanio yetu. Mwenye kujua na kufahamu na mwenye huruma hawi mtoto kuliko mzee. Mzee alitarajiwa ajue zaidi, mzee alitarajiwa awe na huruma zaidi kwa mwanao. Yeye ndo amwite mwanawe, amsomeshe, amuelimishe, amkosoe na amuoneshe kwa njia anayopita sio. Na ikiwa tunagombana mimi na wewe, imekuwa uhasama, tutakosa radhi za Mwenyezi Mungu. Mimi usiniingize kwenye dhima hiyo. Kuanzia leo mimi nimekusamehe mwanangu. Sijui umenifahamu. Hivi ndivyo walivyofanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ilhaqu bisahibikum, hebu mkimbilieni yule mwenzenu. Walipofika kule wanamkuta anasema ashhadu an la ilaha illallah. Ndio imetoka baada ya kufanya nini? Kusamehewa. Ni Muislamu, ni sahaba. Ingelikosa la ilaha illallah, ingefanya nini? Ingeangamia tu. Manake ingekufa aliyakuwa yeye ni nani? Ni mal'un mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amekata ukoo. Kwa hiyo tuogope sana, tuichukue kwa mapana yake tunapoambiwa wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatin, kimbilieni msamaha wa Mola wenu, kimbilieni pepo. Tena tunatiwa hamu hasa, pepo ni sawa na mbingu na ardhi. Subhanallah. Wanasema adna rajulin manzilatan, aliyekuwa cheo chake ndiyo cha chini kabisa katika pepo, huyo ndo duni wao, anapewa ufalme wa dunia na mara 10 yake. Subhanallah. Yani anapewa ufalme wa kumiliki dunia na mara 10 yake, tena hiyo ya akhira. Anatizama alichopewa ala maddi albasar, jicho lake aliona tangu le mwisho. Ana kazi pevu ya kibarua ya kuzunguka ufalme wake. Huyo ndiyo manzila ya chini katika pepo. Kwa hiyo tunatakiwa sisi tuikimbilie pepo kwa kujifundisha, kukaa misikitini, kusoma, kuelimika, alafu kusema na nafsi zetu na kuchukua maamuzi ya kiume. Leo naambiwa kusema subhanallah bihamdi subhanallah alazim. Atakayesema subhanallah bihamdi mi'ata marra huttat khatayahu wa in kanat mithla zabadi albahr. Atakayesema subhanallah wa bihamdi mara 100 tu anafutiwa madhambi yake hata kama ni sawa na povu la bahari. Basi wewe unashindwa kusema maneno haya, subhanallah bihamdi subhanallah bihamdi subhanallah bihamdi subhanallah bihamdi subhanallah bihamdi. Ukifanya mara 100 hii inachukua dakika ngapi? Mimi hata sidhani kama inafika dakika 3. Maana ukisema subhanallah bihamdi subhanallah bihamdi subhanallah bihamdi subhanallah, usiseme ile mbio mbio, maana kuna watu wana tasbihi za maajabu. Ikiwa hicho kidole wengine anakipeleka ile kidole chenyewe kinatembea hivi, yaani hakina nafasi hata kuruka. Sio hiyo. Useme subhanallah bihamdi, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala, na shukrani zote zinamstahikia yeye jalla jalalu. Wakati unasema yale maneno Unapitisha kwenye moyo wako. Kwa hiyo unasema subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi. Akili yote iko hapa kufikiria yale maneno subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi. Hizi ni mara 10, ukizisema mara 30 dakika moja tu. Kwa hiyo dakika 3 tu baada ya kila sala ukikaa kitako unaweza ukasema subhanallah bihamdi mara ngapi? Mara 100. Fadhila ngapi ushapata? Yanatushinda? Yanatushinda? Hatushindi. Kwa hiyo mtu sio kusikia maneno tu, kuchukua ile azma ya kubadilika. Muislamu lazima ubadilishe mwenendo wako, uende kwenye kitu kilichokuwa ahsan, kizuri chake ufanye. Ndio maana tukaambiwa ittabi'u wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, fuateni kizuri chao. Hapa nitapata thawabu nyingi sana, fanya hicho. Mwingine anajua subhanallah bihamdi, hii nikisema peke yake nitapata fadhila mara moja, lakini Mtume swalla sallam ametufundisha nikisema adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati, hapa nitapata thawabu nyingi sana. Sema hiyo refu, itachukua dakika za ziada, lakini utapata fadhila. Hakufiki mtu yoyote, labda afanye kama ufanya wewe. Kwa hiyo sifa ya mcha Mungu ni kukimbilia msamaha wake na kuikimbilia pepo, na pepo inapatikana kwa njia hizi: kumdhukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujikurubisha kwa mambo ya sunna, kukaa misikitini. Ukisema bwana, ukitoka hapo nitafanya tasbih, hufanyi shekhe, hujailea nafsi yako, huwezi. Ukitoka tu hapo utasema subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah, mara wewe ukakuita ndio ameisha tolee aina vijana, hiyo ndio imetoka hiyo, hairudi. Ikirudi pancha, maanake wewe huna kitu tena, huwezi kufanya. Shetani hakuachii. Hakuna kiumbe mwenye elimu na aliyesoma kwa walimu wengi kama shetani Iblisi. Huyo ndo kasoma kwa walimu wengi toka Nabii Adam, yeye anawasikia mitume na wanaofuata. Kila mtume anayekuja yupo. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-ins wal jin. Hawa maadui shetani, adui shetani yuko toka mitume yote. Kila anachokisema mitume yeye anakisikia, anajua hizi fadhila. Wewe ukianza kutamka tu pale subhanallah bihamdi subhanallah alazim, atakukumbusha hichi, akukumbushe hichi, wewe utaacha tu, utaacha tu. Na Mtume swalla sallam anasema inna shaytana yajri min ibni adama majra dam, shetani anatembea kwa mwanadamu ndani ya mishipa ya damu, mawazo, akili, yeye anapenya humo ndani humo, anakoroga tu. Lakini ukijiwekea mazingira mazuri, albia as-saliha. Ndio maana akasema Mtume swalla sallam, mathalu aljalisi as-salihi waljalisi as-su kahamili almiski wa nafikhi alkir. Mtu aliyekuwa mwema ukikaa naye ni sawa sawa na mtu aliyekuwa anauza miski, na jalisi su, mtu aliyekuwa mbaya ukikaa naye usikii mazuri. Unakaa na mtu aliyekuwa jahil, utapata elimu kweli? Utasikia aya Mwenyezi Mungu qala Allah. Wewe ukisema qala Allah atakushangaa, ushakuwa shekhe siku hizi. So angalau akusikilize basi, hata kukuunga mkono ataanza kukufanyia kejeli, unaona umekuwa shekhe, haya sadaqallahu alazim, lete vitu. Sio kwa angalau atahamasika elimike, la. Huyu amefananishwa, huyu wa mwanzo aliyekuwa jalisi salihi ni sawa sawa na mtu ambayo bai'il misk.
Aliyekuwa na miski, mafuta mazuri, imma an yuhdhiyaka wa imma an tabtaa minhu au tajida minhu rihatan tayyib au rihan tayyib. Huyu aliyekuwa anauza mafuta mazuri, moja katika matatu atatokea, ima atakutia mafuta mazuri, hapana, hebu sikiliza kitu hichi, anataka akuuzie na lazima afanye nini? Akuonjeshe, si ndio bwana? Kwa hiyo mafuta mazuri haya, mazuri ndugu yangu, wewe si kwa yale dakika moja hayapo tena. Haya mazuri mimi mwenyewe nimetumia, ala fulani kanunua, njoo ngutilie, afu yatizame tu muda gani kabla hata hujakaa hapo, afu tanambia mwenyewe. Usinjibu sasa hivi. Dada wa kuzungumza, hata usinjibu sasa hivi. Wewe andika mazuri anakaa, wewe subiri tu, wewe subiri tu wenyewe. Utakuja kunambia. Mekaa mmetia mazungumzo, vipi? Mashallah, anakaa anaonekana haya. Sasa vipi kuuzie? Imma an tabtaa minhu, unaweza ukanunua kutoka kwake. Na ukinunua unui samaki, unui vumba au unui sifa. Hata ukinunua inabidi hata kama umetia kwenye gari inabidi ufungue vioo ufanye hivi, yale mafuta mazuri utaanza kujitiatia nayo pale pale, ujisikia raha, unatia na mfukoni mwenyewe, mashallah. Ukifika nyumbani utamkumbatia mkeo kwanza, basi angalau asikie yale mafuta tu, unanukia, tunapenda usikie tu vitu hivi, ndio vitu ladhi fihi ndani yake. Unageuka Mwarabu, taki Arabu chenyewe pengine ukijua. Unapata wapi hayo? Nunua bwana kwa rafiki yangu, afu natoa. Au yuhdhiyaka, au atakugaia tu. Sikiliza hichi kitu, mimi sina pesa za kununua. Sawa, lakini sikia tu hichi kitu. Au kama ni mbakhili kupindukia hivyo, basi angalau japo yale mafuta mazuri utakuwa vipi? Unasikia sikia pale. Upo umekaa na mtu mwema, mtu wa kheri, utasikia maneno mazuri, utaneemeka, utayafanyia kazi, au angalau utakuwa wewe umejizuia husikii mabaya. Kwa hiyo utafaidika kwa hali yoyote. Kwa sisi Waislamu tunatakiwa kwa kweli tuwe macho sana kwenye maisha yetu, tujichunge kwa kutumia fursa ambazo Mwenyezi Mungu ametupa. Sasa hawa wacha Mungu zimeendelea kutajwa sifa zao. Tumeambiwa kwa tukimbilie msamaha na pepo iliyokuwa upana sawa na mbingu na ardhi, wameandaliwa wacha Mungu. Hapa pana kisimamo kidogo, manake mtu yeyote ambaye atakuwa amekosa sifa ya ucha Mungu, maana yake amekosa tiketi ya kuingilia wapi? Peponi. Allah tuhifadhi. Hivyo leo utaweka harusi yako hapa na adadi maalum na dhifa maalum, ukakodi holi lako za kifahari kweli kweli, na ukatoa na kadi zako za maana kabisa, alafu ukatafuta mtu aliyekuwa hata pale mtaani hajulikani, alafu kakaa pale yeye anatizama kadi tu, aliyekuwa hana kadi ataingia huko? Haingii. Madamu uliyekuwa unamweka mlangoni ni mtu mwadilifu na anafuata taratibu, au unamwambia sasa, bwana, hebu njoo we, kabla hujaondoka, we fulani, hebu simama hapa kwenye mlango. Atasimama kwenye mlango, alafu ukamchukua ukaenda naye mpaka ofisini. Ukafika kule ofisini ukamfungulia screen yako, katizama, kumbe CCTV. Ukaambia namuona yule, simuoni. Basi bwana, kila anaingia pale nataka uinue hivi kadi niione. Sasa mimi nitakuwa huku chumbani, ole wako uingize mtu aliyekuwa ana kadi pale. Sisi tumefahamiana? Atapita mtu bila kadi pale? Apiti piti mtu, piti mtu kabisa. Akija mtu tena shekhe maarufu, Sasa yule hajui mtu pale, itabidi atafutwe, apigiwe simu, bwana huku kuna kuja shekhe yule, kuna mtu nani tena? Haya bwana, anasema kasahau kadi bwana. Alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, hakuna waadilifu zaidi ya wale waliokuwa wamewekwa na Mwenyezi Mungu kusimamia pepo na kusimamia moto. Moto kuna malaika, alaiha malaikatun ghiladun shidad la yaasuna Allah ma amara. Na kwenye pepo vile vile kuna malaika. Kifika pale asema hapa mpaka aje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu ndio wa mwanzo aliopewa amri ya kumfungulia. Na malaika la yaasuna Allah ma amara, waadilifu kabisa, hawamwasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa lile ambalo wamepewa. Adhana adhana.